Moto ulitokea katika kituo cha kulelea watoto yatima pale Igambilo, ambapo bahati mbaya sana watoto takribani watano walifariki kwa sababu ya ajali hiyo ya moto katika kituo hicho. Watoto waliokuwepo kwa ujumla wake walikuwa takribani 55. Lakini naendelea kuwashukuru kabisa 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 jeshi letu la uokoaji na vyombo vingine pamoja na wale wanaomiliki na kutunza kituo kile, walifanya juhudi kubwa angalau wakawaokoa watoto. Kama anavyosema waliofariki ni watano. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu azipokee roho zao. Lakini kikubwa kilichotokea pale, inavyoonekana kwa taarifa za awali, kulikuwa na hitilafu ndogo ya umeme ambayo na ilikuwa ni usiku, watoto pia kama mnavyojua singeweza kusevu kirahisi. Lakini hata hivyo tunashukuru mpaka hapo angalau kwa hao waliookolewa takribani 50 waliokolewa, lakini wale watano bahati mbaya wakawa wamefariki. Wapo kama wawili ambao walipata majeraha hapa na pale, wanaendelea kupatiwa matibabu pale hospitali yetu ya Rufaa Kitete hapa Tabora, lakini wote hali zao zinaendelea vizuri. Kwenye moto tumeshapeleka msaada. Kulikuwa na uhitaji wa magodoro 35 ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tayari ameshawasilisha. Chakula kiliungua pale ambapo pia nacho ameshakiwasilisha, lakini bado wanakusanya mahitaji mengine kwa ajili ya kusaidia wale watoto kituoni pale. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anayaratibu vizuri, lakini kwa taarifa ya awali ambayo amenipatia ni kwamba watoto wale kwa sababu ya psychological watawaondoa pale kwa muda, watawapeleka kwenye vituo vingine wakati kituo kile tukiwa tunakifanyia ukarabati.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.